Tunapoelekea katika kuhitimisha mwaka huu wa 2024, napenda kutoa rai kwa wananchi kuchukua kinga na tahadhari zote ambazo zinaweza zikaleta madhara. Kwa mfano, wakati wa sikukuu, hasa siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya, watu wengi wamekuwa wakichoma matairi katika kusherekea hizi shamra shamra za kukaribisha mwaka, wakisababisha milipuko ambayo sio salama. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa wananchi wote, kwanza hutakiwi kuchoma hayo matairi katika shamra shamra hizo, au sio matairi tu au kitu chochote, bila kuwepo kuchukua kinga na tahadhari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wapo ambao watafanya shamra shamra hizo kwa milipuko hizi zinaitwa fashfash, ambazo ni salama na tayari taarifa zao tunazo na tahadhari zote zimechukuliwa. Zipo fashfash ambazo zipo rasmi, lakini zile ambazo sio rasmi tungependa kutoa rai kwa wananchi wasifanye hivyo bila kupitia ofisini kwetu na kuwaelekeza namna ya kuchukua kinga na tahadhari ili milipuko ya namna ile isilete madhara. Lakini milipuko mingine yoyote ya kienyeji, hiyo ni matairi, takataka na kadhalika, hairuhusiwi mahali popote. Lakini pamoja na hayo, baada ya mkesha, kuna watu kwenye sikukuu yenyewe ya mwaka mpya wanapenda kwenda sehemu za starehe, hasa kuna sehemu kama za miziki, bichi, kuogelea na kadhalika. Tukianza na kumbi za starehe, kila ukumbi una idadi kamili ya watu wake. Kwa hiyo tunaomba wasizidishe idadi ya watu. Tumepita katika kumbi mbalimbali, tumeshawaelimisha, lakini kupitia fursa hii pia napenda kuwakumbusha kwamba kila ukumbi uingize watu kadiri ya idadi ya watu walioruhusiwa, na ukizidisha maana unaweza kusababisha madhara ambayo ni makubwa, ambayo yanaweza kusababisha majeruhi kwa watu pamoja na vifo. Na tunapenda tunaposherehekea sikukuu hizi za mwaka mpya asiwepo mtu yeyote aliyejeruhiwa wala aliyepoteza maisha. Lakini tunapoenda kuogelea hasa katika hizi fukwe zetu za Ziwa Victoria ambazo ni nyingi katika mkoa wetu wa Mwanza, ningependa tufanye kama tulivyofanya kwenye sikukuu za Krismasi. Katika sikukuu za Krismasi watu walikuwa ni wengi, lakini hakuna majeruhi hata mmoja wala kifo kilichojitokeza katika mkoa wetu wa Mwanza kwa watu kwenda kuogelea, kwa sababu tulikuwa tumetoa tahadhari. Tahadhari kubwa ambayo tunasema ni kwamba mtu yeyote ambaye amechukua kilevi na kikamzidi, yani tuseme mlevi kwa lugha nyepesi, asiruhusiwe kuingia kwenye maji, kwa sababu wale ni watu ambao wakiingia kwenye maji wanazidiwa, wanasababisha matatizo. Na tunashukuru fukwe zetu nyingi sana hapa zimekuwa na watu wengi, lakini walikuwa wanakaa kwa kiustaarabu. Kwa hiyo tunaomba ustaarabu ule ule tuliotumia kwenye sikukuu za Krismasi basi na kwenye kusherehekea mwaka mpya ziendelee vile vile. Na watu wamekuwa ni wengi, lakini wanaogelea kwa ustaarabu. Na sisi tupo na watu wetu wapo wanafanya doria, lakini sisi ni wachache, wananchi ni wengi. Tusitegemee kwamba kwa sababu tupo doria mtu anaweza akajitupa akafanya jambo lolote. Kama una utaalamu wa maji basi usiende kwenye kina kirefu. Tunaamini sasa mkizingatia yale ambayo tumewaelekeza na tumewaelimisha, basi tutapita salama. Na tukizingatia hata haya yanayosisitiza sasa hivi, vyombo vya usafiri kwenye maji vipakie pia abiria kulingana na uwezo wa chombo husika. Na kama wahusika watakwambia pamejaa, usilazimishe. Na wewe ambaye ni mhusika wa kile chombo cha usafiri, hata kama watu wanalazimisha kuingia usikubali, kwa sababu kitakachoenda kutokea kinaweza kikawa ni kina athari kubwa kwa pande zote mbili, hakuna ambaye anaweza kufaidika. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 hatukupata matukio mengi makubwa zaidi, hasa kwenye kumbi za starehe, ila kwenye vyombo vya usafiri tumepata changamoto mbili tatu ambazo tusingependa zijirudie tena. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunapatiwa na wananchi. Endapo napata dharura ya aina yoyote, unaona kuna tukio la moto, mlipuko au maokozi yanahitajika msaada, basi tupigie namba ya dharura ambayo ni 114. Hii namba 114 ni bure na inakuja kwenye vituo vyetu ambavyo viko karibu na wewe.